Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na moja kati ya taarifa ambayo inaweza kusema kwamba inaendelea kutambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga. Kubwa ni kuhusiana na kocha wao Nasreddine Nabi. Taarifa yenyewe ni kusomea kile ambacho wameweza kukiandika klabu ya Yanga kutoka idara ya habari na mawasiliano, na kisha tutazama namna gani wachezaji wa klabu ya Yanga wameweza kupokea taarifa hiyo, lakini pia bila kusahau mashabiki wa klabu hiyo. Taarifa yenyewe inasema kwamba uongozi wa Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote ambacho ameweza kufanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi, taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, wachezaji ambao wao walikuwa ni watekelezaji tu wa kile ambacho kocha Nasreddine Nabi alikuwa akiweza kukifundisha waliweza kuandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, lakini pia kuonesha hisia zao. Kwanza, Sure Boy yeye aliweza kuposti picha akiwa naye na kuandika kwamba ulikuwa wakati mzuri kufanya kazi na wewe coach, kila la heri katika majukumu yako mapya profesa, na kisha akamtagi pale Nabi Nasreddine. Licha ya huyo, lakini pia Aucho Khalid ambaye naye alikuwa ni mtekelezaji wa kile ambacho alikuwa anakifundisha akaandika, "You have been a great father, great brother, great friend and you have been the best coach. Good luck and all the best to your new club, Coach Nabi Nasreddine. Thanks for the memories." Akimaanisha kwamba alikuwa ni baba mzuri, lakini pia kaka, lakini pia rafiki, lakini pia licha ya yote alikuwa ni kocha mzuri kabisa. Kwa hiyo anamtakia kila la heri katika klabu mpya ambayo anakwenda, lakini pia anasema shukrani sana kwa kumbukumbu ambazo wameweza kuwa nazo. Mudathir Yahya yeye aliweza pia kuposti na kuandika hayo, lakini pia bila kusahau Privadinho ambaye huyu ni digital manager wa klabu ya Yanga akaposti picha ya Nabi na kuandika kwamba kwa heri kocha Nabi, tunamshukuru kwa utumishi wake. Sasa focus ya uongozi ni kumpata mkufunzi mwingine ili kutimiza malengo yetu makubwa. Baada ya yeye ambaye ameweza kuandika hicho, lakini pia kupitia posti hiyo ambayo klabu ya Yanga wameweza kuitoa, waliweza kuitoa majira ya usiku hivi, mashabiki nao wakaweza kuandika, lakini pia bila kusahau Edo Kumwembe ambaye huyu ni mchambuzi wa soka akaandika great manager, afadhali wameachana kwa amani, huwa inatokea mara chache katika soka letu. Mwingine anaitwa GLove TZ Official akasema Baba Nabi all the best, thanks, welcome again kwa wananchi. Lakini wote tuliokuwa tunamkubali Nabi aende tu kwa kila raheli. Wengine all the best professor. Mwingine nadhani huyo atakuwa ni shabiki wa Simba, yeye anasema kwamba haya ndo mambo napendaga kusikia mimi. Bila kusahau baada ya taarifa hiyo ambayo klabu ya Yanga wameweza kuitoa, Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, na tunafahamu vile ambavyo ilivyo kati ya klabu ya Simba na Yanga, utani wa jadi. Yeye akaweza kuposti picha ya wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wameshikana wakiwa wanashangilia, ambapo yupo Chama lakini pia Inonga, bila kusahau Kibu Denis, na kuandika nyumba ya jirani imeanza kubomoka.
Sasa hajakuwa hajamtagi nani, lakini kama wewe ni mfuatiliaji vizuri wa watani wa jadi utakuwa unaelewa kile ambacho ameweza kukimaanisha. Tuambie kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.